Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Waenda mbinguni, haleluya.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Naomba umshike mkono mwenzako kwa niaba yangu, mwambie habari za jioni rafiki. Mwambie karibu sana kwenye ibada nzuri. Na Bwana akubariki sana. Fundi mitambo niboleshe maiki, alafu naona kama mimi sijisikii kwenye kuhubiri. Sijui hii speaker mniangalizishie, niangalie vizuri au uimarishe hizo. Amen, napenda hapo sawa, haina haja hata kuna nini. Kumbe ulikuwa umefinya. Hapa najisikia hata mimi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu wa pekee sana. Jioni nyingine tena ametukutanisha, tumerudi kuonana tena. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwanza niombe radhi kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua sisi wa Tanzania na ukanda hasa wa Afrika Mashariki tumejikipu sana kwenye kuzungumza Kiswahili kilichochanganyikana na Kizungu. Kwa hiyo kuna wakati najitahidi sana lakini najikuta tena nimeshachanganya. Lakini kumbe ukanda wa huku kuna Kifaransa sana na Kiswahili, si ndio? Samahani sana, wengi najua hawakunielewa vitu fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naamini yule aliye karibu na wewe anaelewa Kiingereza, kwa sababu wengi wenu Wakongomani wako Marekani wanaelewa Kiingereza bwana. Bwana asifiwe. Ukienda Marekani, Ulaya, wapi wanaongea Kiingereza. Ni nchi chache tu sana ambazo zinaongea lugha za kwao kama Portugal na kadhalika. Huko Mauholanzi huko ndo kidogo hawaongei Kizungu, ila Kiingereza maeneo mengi ya dunia yanaelewa. Kwa hiyo najua wachache ndio hawakuelewa, ila wengi walielewa. Bwana akutie nguvu. Mwe mnanikumbusha tu kwamba hako mwanangu sio kenyewe, na mimi nitakuwa narekebisha. Bwana asifiwe sana. Kuna maneno mawili ambayo nimezungumza. Kuna mtu tena akanikonyeza akasema, mchungaji, haya maneno hatujaelewa. Unaposema neno msukule unamaanisha nini? Wangapi wanajua neno msukule? Nyosha mkono. Kumbe wapo wanaojua. Na wangapi hawajui kabisa neno msukule maana yake? Kumbe ni wengi tena. Poleni wapendwa. Bwana asifiwe sana. Msukule huwa kwa lugha ya Kikuzimu wanasema msukulume. Yaani ni mtu aliyesukumwa kutoka kwenye halisi na kuwa kisicho halisi. Yaani kwa maana nyingine amehasiwa utu. Yaani amebadilishwa makazi ya haki, akatoka kwenye ukawaida wa nafsi yake na akaishi kwenye nafsi na sura nyingine isiyo ya kawaida. Wengi wao haujawahi kusikia kwamba yule dada fulani tuliyemzika kwenye makaburi saizi ameonekana kisimani anachota maji. Mara amekuja akagonga mlango kwenye nyumba, anapiga hodi, anaomba tumsaidie. Mwingine anasema mniombee jamani, huku kwenye niko wako wananitesa sana. Wakati nyinyi mmemzika na mnajua ameenda wapi? Kaburini. Haujawahi kukutana na vitu kama hivyo? Sasa yule anayelia kule wakati mmemzika, huyo ndiye msukule. Bwana atusaidie. Bwana akipendezwa nitakushuhudia pia hatua wachawi wanazozitumia Kumfanya mtu awe msukule. Lakini neno msukule nafikiri sasa umenielewa eti eh? Kuna lugha, kwa lugha yenu mnasema ni kitu gani? Nini? Lema.
Ilema.
Wewe Lema ni rafiki yangu, yuko Tanzania. Ni mgombea kabisa wa Chadema. Wewe acha kusema Lema. Lema ni rafiki yangu. God bless Lema. Ni nini?
Hapana rema. Ilema.
Mlema.
Ilema. Ilema.
Irema. Ah, so sawa. Hapo afadhali usiseme Rema bwana. Hey. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Irema. Si ndio hivyo nimepatia? Nini? Ilema. Ilema. Sio lema wala mulema, ni ilema. Ah. Hapo sasa umeelewa eti eh? Wale wenzetu wa Kenya wanajua ndondota. Yaani kitu kinachofanyishwa kazi kwa nguvu za giza ambacho mwanzo tulikuwa ni ndugu zetu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana ya msukule. Sawa sawa. Haya, kuna mtu mwingine akanihoji kwamba mchungaji, unaongea neno walokole. Walokole hatuelewi. Wangapi wanaelewa neno walokole hapa? Aha. Wangapi hawaelewi kabisa neno walokole maana yake? Ani wachache. Kumbe lenyewe hata tusipolieleza unaweza ukaelezwa na jirani, si ndio? Bwana asifiwe sana. Walokole ni wale watu walioamua kushikamana na Kristo, yaani kuacha maisha yao ya kale yaliyokuwa ya dhambi, na sasa wakajitenga, wakawa na maisha ya kipekee ya kumtafuta Yesu Kristo na nguvu zake, wakaamini ujazo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji mengi. Sijui unanielewa vizuri? Hao ndio wanaitwa warokole. Kwa maana nyingine nyie mnasemaje? Wakristo, si ndio? Sasa Wakristo, ukisema Wakristo, hiyo ni convoy, yani imecombined watu wote wanaomfuata nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui hapo umenielewa. Kwa hiyo si kutukana, ila niliongea tu, hicho ni Kiswahili chetu cha Tanzania. Mtanisamehe kidogo, maana najaribu kuongea Kiswahili cha Kongo, ila hapo mwanangu imegonga mwamba. Bwana asifiwe. Kuna swali la tatu, mtu mmoja ameniuliza kwamba mchungaji, inakuwaje mtu anachukuliwa na wachawi anatekwa? Ni hatua gani zinafanyika mpaka mtu anatekwa na wachawi, aidha anauawa, aidha anafungwa? Hebu tushuhudie na hatua za mtu anavyochukuliwa na wachawi. Lakini hili jibu naomba nilijibu kwa ufupi sana. Hiki kitabu hiki kimeandikwa hiyo hatua. Sawa? Wale mlio na kitabu hiki, ukifungua ukurasa wa 53, fungua hapo utapaona. Hili lenyewe ni jibu la wazi. Hapo panasema hivi, ukurasa wa 53, wachawi wanapomtafuta mtu ili wamnase kwa nguvu za giza, hatua za mwanzo kabisa wanazozifuata, wanatafuta majina yake kamili, yaani majina matatu: jina lake, jina la baba yake na jina la babu yake. Wakishayapata tu, wanaanza kuyataja kwenye madhabahu zao, huku wakimwita kwa msisitizo, ikiwa ni ishara ya kuhitaji mambo matatu. Moja, wajue ni utawala gani unaomiliki mtu huyo wanayemtaka na una nguvu kiasi gani au uwezo gani wa kilingeni. Yaani maana yake ni hivi, kila mtu kiasili yuko na nguvu zake za asili. Bwana asifiwe sana. Ndio kile tunachojifunza kwamba uthamani wa nini? Wa mwanadamu. Sasa ule uthamani huwaga umegawanyika kimatabaka. Matabaka yenyewe ni hivi, kwa mfano, blaza wewe unaitwa nani? Makene. Makene Chakubuta. Chakubuta nani? Makene Chakubuta Macha. Wanapotafuta haya majina wanajua hivi, huyu Makene mpaka yupo hivi alivyo, hayuko peke yake. Kuna watu wengi nyuma waliosababisha mpaka huyu wakawa nani? Makene. Kwa hiyo mtu anaporoga lazima afuatilie hivi, nikikurupuka kumuua Makene, walio nyuma yake watanimaliza. Sijui unaelewa hivyo? Kwa hiyo wanaanza kutafuta majina ya Makene, Chakubuta, Macha, wakimaanisha, ukisoma hapo hicho kitabu nimeeleza vyote, ila sasa ngoja nieleze mwenyewe sasa. Jina Makene maana yake ni kampani ya Makene na uzao wake. Yaani kuanzia Makene, mtoto wa Makene, mjukuu wa Makene na vizazi vyote wana uwezo wa kusimama kwa dhamana wakasema hatutaki Makene akufe, na Makene hatokufa. Lakini kuna rafiki partner wa Makene, mchungaji nani? Mwene Kubio. Na mchungaji nani? Adolf. Hawa wote wanasoma Makene. Sijui unanielewa? Sasa mchawi akurupuki tu kupiga, anasoma ACD ya kwako, ya familia na kampani yako, mna nguvu kiasi gani ya pamoja. Kwa hiyo process ya mchawi mpaka kukuua ni siku 620. Anakutafuta taratibu, na kama una nguvu hapa atagundua ana nguvu inayomshinda, lazima aite chama cha wachawi cha mtaa ambacho kitakuwa na nguvu kuliko hawa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa huyu ni Makene. Mwingine ulisema Chakubuta. Ile neno Chakubuta maana yake ni familia yako, baba yako, mama yako, wajomba zako, mashangazi zako na wale ndugu mnaozaliwa nao, kaka zako, dada zako, ambao ukiumwa watakuja waseme hii hali siyo ya kawaida, tumpeleke wapi? Hospitali. Au hapana, msafirisheni mumlete Bujumbura, twende kwa mtaalamu mganga wa kienyeji, ataondoa hiyo tatizo. Au hapana, hiyo hali sio ya kawaida, tumpeleke kanisani tukaipambanishe na Mungu. Hii ni supporter company ya kifamilia ambayo inaunga Chakubuta. Sasa hapa wanachokifanya ni hiki, wanaweza kupitia wewe wakaua mtu mwingine, wakaua kaka, alafu wakasambaratisha familia. Dada, hata kama dada alikuwa ameajiriwa UN, atafanya kosa dogo kazi kule atafukuzwa. Alafu kama kuna ndugu yako mchungaji atazaa nje ya ndoa, alafu atafukuzwa uchungaji. Ili mnapochanganyikiwa, anayefanya biashara iporomoke, yani kila kitu, kila kitu, mikosi mikosi, kumbe unayetafutwa ni wewe Makene. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanajua kukiwa na amani ya kutosha, kukiwa na umoja wa kifamilia na mshikamano wa watu wengi, wakimpiga mtu Atatetewa. Kwa hiyo lazima wawasambaratishe, kila mtu awe na suffering. Ndio vile Viingereza sasa. Kila mtu awe na mateso inayogharimu maisha yake, asiweze kusaidia hali yako pindi utakapohitaji msaada wake. Usione unakutana na changamoto ambayo ni ngumu, alafu kila mtu uliyemjua, mwingine ndugu yako wa damu, ukimwendea hana kabisa msaada na wewe. Shida sio yeye wala usimchukie, ila chama cha wachawi kinawinda nguvu zako. Ni the step, ni hatua za wewe kuchukuliwa nao. Bwana atusaidie sana. Sasa ukisikia Mataa, si ndio babu yako? Mataa yeye hawatafuti ndugu wa ukoo. Mataa waga ni power of generation, yaani ni nguvu ya kizazi ambayo tunaita ACD ya haki, ambayo ni nguvu ya uchifu satanist au asiria ya utawala unaomiliki familia yenu. For example, kama hivi, wewe unatoka kwenye familia ambayo mababu zako ni machifu, sawa? Uchifu nao unakuwaga una vitengo vyake, una madaraja yake, una makabila yake, na una ACD yake, una uganga wake na vyama vyake. Lakini vile vile ulivyo uchifu unazidiana. Hivi nikisema uchifu mnanielewa? Asante shefu. Sasa uchifu uko hivi, anaweza akawa huyu Papa Mushombe. Papa Mushombe ni uchifu wa milima ya Mitumba. Hawa kafara yao ni lita 150 za damu kwa kila miezi mitatu. Wanatoa kafara ya habiri watu 6. Lakini Chifu Biaombe yeye unakuta ni milima ya wapi? Tuseme Lubumbashi. Yeye amecommand vyama vya Wakasai na watu wa Kalemie na Wabembe na Wabwali. Kafara yake tu kwa kila miezi, kafara ya habiri ni lita 450, anaua watu 20. Umeshaona kama uwezo huu na huu ni tofauti. Sasa huyu mchawi anayekuja kuroga, yeye naye anaangalia kiringe chake kilichompa uchawi kina uwezo kiasi gani wa kukabiliana na wewe endapo atakuroga machifu wale mababu waje wamsakame. Sijui kuna mtu ananielewa. Nimeandika hapa kwenye kitabu. Ndio maana nakwambia kuna vitu siwezi eleza vyote, ila ukipata kitabu kitakusaidia. Bwana atusaidie sana. Naomba tu yule anayegawa vitabu usiwape wachungaji peke yao, na hata na wale wanahitaji. Hii ni mafundisho kwa kila mtu, amshinde shetani kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mchawi hatua anayoifanya, anakuja kununua ile nguvu ya ukoo. Unaweza ukashangaa mmoja kati ya wanaukoo akaanza kuwa adui yako, mpaka anakutangazia kwamba unajifanya wewe unayaweza, una hela, mwaka huu fainali. Anachora msalaba. Tutaona, takuwa sio mimi. Ukimwangalia ni nani yako? Shangazi. Ni nani yako? Bibi. Ni nani yako? Baba mdogo. Mpaka unajiuliza, mimi nikibarikiwa na wewe umebarikiwa, mimi nikifanikiwa na wewe umefanikiwa, leo unaniombea mabaya. Chama cha wachawi kimenunua tayari ile nguvu ya ukoo. Kwa hiyo hautakuwa na mtetezi. Unapenda nikwambie? Ukishaona dawa ya hivyo, ukishaona hali hiyo, kimbia kanisani. Waha tunasema maguruntunga, kimbia kanisani.
Anayeweza akadisconnect hiyo testament ni Yesu Kristo peke yake. Kama hautakuwa na Yesu, ukienda kwa mfumo, mfumo akikupiga njanga tu, kuna jini wa kwanza atampandisha. Ruhaku. Ruhaku ni jini wa connection, ambaye connection ni mawasiliano, muunganishaji yani. Yeye kazi ya Ruhaku anakuchukua wewe nyota hii hapa kwenye uso wa mtu, kama hapa panasoma nyota yake, gimba la mvuto. Akichukua huu mvuto anautupa Shiole mapkizie, mahali penye enzi ya dragoni, yaani kwenye lango la kwanza la kuzimu. Ile kuzimu inachukua image yako, yani picha yako, na tayari inakusoma na inamwambia mganga akutabirie na hakikishe wewe unazaliwa kuzimu. Ndiyo yale anaweza akachukua dawa akakupaka hapa hivi, na akachukua kopo lenye dawa akakwambia tema mate humu. Ukitema mate humo umefungwa kauli. Chochote atakachokuambia, hata akikwambia pumbavu, utasema asante. Kwa hiyo Ruhaku ukienda tu, yule mganga anachukua na nani ile rada yake. Akishachukua rada, anachukua na kioo. Akianza kupandisha na kusoma ramli aone tatizo lako, yule mchawi aliyekuloga anatokea kwenye kioo, anamwambia mganga hivi, utaweza hii issue? Huiwezi, ni yangu, wazee wake walishanipa, badala yake niko tayari nikupe 500,000, alafu mpatie jini atakaye muongoza aende kwa mganga mwingine. Jini gani? Muzamiri pamoja na Kaimu pamoja na Arisarifu. Kwa hiyo mganga anakupa dawa yenye majini matatu, unaenda kutumia, akili yako inasema hili tatizo kuna kiboko yake. Yuko wapi? Aha, niende wapi? Norikivu. Unatoka Baraka unaenda Norikivu, kumbe ndo unaendelea kujifunga, kujifunga, kujifunga. Bwana atusaidie. Hebu mwambie mwenzako, huo ndio ulimwengu wa roho. Huwaga ni kazi sana. Na ndiyo maana nakwambia usamani wetu wa Kristo, watu wa Kongo, usamani wetu ni Mungu awe pamoja na sisi. Ukikaa mbali na Mungu hautoboi, hauwezi kushinda kwa namna yoyote. Bwana asifiwe. Ngoja niendelee nisome hapo uelewe kiundani kidogo, maadamu niko hapa mwenyewe niliyeandika hiki kitabu. Tunasema hivi, kwa kufanya hivyo unapata kujua huyo ni mtu wa namna gani, yaani binafsi ana nguvu kiasi gani za kiimani kutoka kwenye ukoo, na kama ukoo una mamlaka gani ya imani au tatizo gani la kiimani, yaani udhaifu wa imani, kama vile ukoo ule ukiwa na miiko, yaani mipaka ya kimila ya ukoo, au dhambi za asili za kiukoo ambazo zinaukabili huo ukoo, ama maafa ya aina moja, magonjwa, umasikini, majanga na matatizo mbalimbali. Wachawi wanapata kuijua na nyota ya mtu huyo wanayemtaka, inayoonyesha pembe tano zinazotambulisha mustakabali wa maisha yake, yaani mfumo mzima wa maisha. Pembe hizo ni kibali, ndoa, uongozi, mamlaka na kumiliki. Hizi pembe huwa zinakuwa zinaunganisha nafsi ya mtu na maisha yake kwa kutambulisha mvuto, dhamira na mafanikio yake yanayojulikana kama bahati ya mtu. Sasa wachawi wanapofanya haya ni ili kudhibiti ukoo mzima, asitokee mtu hata mmoja atakayekuokoa au kuokoa mwenzake. Tena endapo atahitaji kumkamata mtu mwingine kwenye familia hiyo au ukoo mzima, hakuna nguvu wala madhabahu itakayozuia, maana mamlaka ya ukoo wote imekwisha kumilikiwa kupitia huyo mtu mmoja. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Wachawi huwa wanatesa mtu kwa kutumia majini. Nimeandika hapa.
Na kazi zake. Kuna jini wa kwanza anaitwa Mkuli. Huyu ndio mababu sasa. Ni kundi au kabila la majini linaloishi makaburini. Mara nyingi yanatumiwa kushikilia tabia za ukoo na kuleta nafsi za wafu ili kuitesa familia, huku wakiigiza sauti za mababu au ndugu waliokwisha kufa, tena wakidai yanawalinda. Sasa wachawi wanayatumia kuwaingilia watu kiurahisi na kuwatesa. Maana yake yakija na mkuli, wewe utajua babu yako amekuja. Kumbe anatumia kivuli cha dhambi ya babu. Utashangaa hata kama ulikuwa mama mchungaji, unaanza kuwa mzinzi sana na mlevi. Kumbe huo ulevi na uzinzi bibi yako ndivyo alivyokuwa. Kwa kufanya hivyo, ile nguvu ya rohoni ya kushinda mapepo utaikosa. Wakikupiga mlambo utaukanyaga, na ukikanyaga unakamatwa. Sijui unanielewa vizuri. Bwana atusaidie sana. Lakini jini wa pili anaitwa Mahurunati. Hili ni kabila la majini linaloshikilia matokeo ya dhambi za watu, yaani laana za ukoo, na kuzidi kufunga jamii za watu walio hai na vizazi vyao. Yaani kwa mfumo huu, kama babu alikuwa analewa pombe na mtoto wake atalewa, mjukuu wake atalewa, huo ukoo wote utaitwa ukoo wa walevi. Kama babu alikuwa mganga wa kienyeji, baba mkubwa ni mganga, baba mdogo ni mganga, hata kaka anaambiwa ukilala ndotoni unaambiwa hata shule uwe mganga. Yaani mpaka na watoto wataumwa kifafa, wataumwa sikoseli, wataumwa albino na majanga majanga ya mikosi ya umaskini. Anayeyasababisha haya ni huyu jini kiongozi anayetoa sura za mababu akiitwa Mahurunati. Lakini kuna jini watatu. Huyu anaitwa Gatafani. Gatafani huwa ni majini yanayofanya kushikilia matamshi ya laana yanayorithishwa kwa watu, yaani maneno ya laana kutoka kwa ndugu. Ndio kama vile nimesema kwamba unajifanya umesoma, wewe ndio unaweza ukaajiliwa. Kama utasoma na uajiliwe, nitakuwa sio mimi. Unajifanya we mzuri, kama mzuri ukiolewa takuwa na mimi nimekufa. Na kweli unapata kila mchumba anayekuja anateleza, kila mchumba anayekuja ni kuteleza. Yule mwingine anakudanganya mzae, mnazaa mtoto linaoa mke mwingine. Ni maisha ya wasiwasi na mahangaiko. Kumbe wamekutupia gatafan na wakakufungia na mafundo. Haya yote majini yanatupwa hapo, uchawi bado unafungwa tu bado. Lakini jini wa nne anaitwa Ruyati. Huyu Ruyati ni jini anayetumiwa kichawi kuotesha ndoto mbaya. Unakuwa unaota kama unakimbizwa, kama unapanda milima vile, kama unakimbia polini ukikimbizwa na wanyama wakali kama simba, manyoka, matembo, linataka kukukamata, unashituka, moyo unakurupuka. Haya ni majini Ruyati yanatumwa kichawi. Ni dalili inayotambulisha kwamba wewe uko kwenye mfumo na mchakato wa kuwa mali na mateka ya kishetani. Lakini jini watano anaitwa Atarik. Ya Atarik. Atarik huwa ni majini yanayotembea tembea usiku, yanatekeleza utume kwa kuchukua damu. Wananasa vivuli vya watu na kuchukua kufuata mtu kimazingara. Yaani unaweza ukawa umelala hivi, unasikia unaitwa Makene, Makene, Makene. Ukiitika tu naam. Ni hina lilahi. Wakati mwingine unalala ni mzima, unashituka saa 9, kichwa kinagonga pa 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 pa, umechemka.
Alafu nje unakuwa unasikia kama kuna mtu anatembea kwa kunyata. Nya, nya, nya. Ukisema kwa jina la Yesu toka shetani, unapona hapo hapo. Hiyo ni jini atariki, ananyonya damu. Hizo damu wanazozichukua ndizo watakazozitumia kunasa kivuli. Lakini kuna wakati unashangaa dalili za huyu jini zingine. Ukiwa unatembea hivi, unasikia ni kama kuna mtu anakufata nyuma yako, yaani mko wawili. Ukigeuka hivi umuoni. Mwili unasisimka na nywele. Unaenda ukikimbia, ukikaa hivi, kuna wakati unahisi kabisa sebuleni mko wawili. Ujue huo ni mchakato wa nguvu za kichawi. Ukiona hiyo dalili, kimbia kanisani haraka. Mwambie mchungaji au mtumishi yeyote, fungeni na kuomba, na nitakupa maelekezo ya maombi. Madam tuko wote hapa DRC, sema amen. Bwana asifiwe sana. Jini wa sita na wa mwisho anaitwa Anasiaj. Kama ni jina lako mwanawane, unisamehe. Hapa nataja haya ni mapepo wachafu wanaofugika kichawi, wanatumwa kutesa mtu ili alogeke. Huyu Anasiaj yeye sasa anafungamanisha roho za mauti kwa kutumia majini Makata pamoja na Marohan, ambayo Marohan ni jini kiongozi anayenyonya damu na kuleta magonjwa ya maumivu yanayokausha damu. Lakini Makata yeye ni kunyonga, lakini Anasiaj yeye anatumika kuchomoa roho ya mtu aliyerogwa. Na anapochomoa roho ya mtu, wakimfikisha huyu mtu sasa kaburini, mwenye kutoa taarifa ya huyu mtu ni jini Subisubi, ambaye anaeleza kodi namba ya wachawi kuchukua huyo mtu. Yaani wakimaliza mazishi, wachawi wanaenda na fimbo, wanapokea ile taarifa kwa Subisubi, wakichapa pale kaburini, yule marehemu anatoka. Dalili ya kwamba marehemu kaburini amechukuliwa kuliwa nyama na wachawi ni haya: ukiona kaburi mmezika marehemu halafu limetitia upande mmoja, yaani huku kumejaa halafu huku kumetitia, ujue huyo ndugu yenu hayumo. Hata kama alikuwa mchungaji, ujue tayari amnamo mtu humo, walishakula kande. Bwana atusaidie sana. Hii ndiyo dalili ya awali wanayoitumia wachawi kumnasa mtu. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hiki kitabu ni ushuhuda na pia kinafunua mambo mazito. Sasa faida ya msomaji ni hii: hizi dalili ukigundua zipo kwako, anza kuvunja moja baada ya nyingine. Amen. Na haya majini nimeyaandika sio kwa lengo ya kuya proud. Hapana. Nina lengo kwamba unajua kila maombi ya kupambana vita huwaga ni ya maombi tunatakiwa kuomba kwa kufuata kanuni. Sijui unanielewa? Haya majini tunapoyakemea wakati mwingine yanatoka tu kwa ajili ya neema ya Mungu iliyo kwetu, ila yanavyotoka sivyo kama yangetoka. Unaweza ukakuta ndani ya mtu limo jini Maimuna, halafu wewe unaanza kuyataja, wewe jini Sharifu toka, wakati yumo nani? Maimuna. Hizo ni idara tofauti. Maimuna ni majini yanayofanya kazi ya kukusanya hati ya mashitaka na kuvunja mahusiano ya ndoa. Lakini Sharifu ni jini mbabe anayepotosha imani ya kidini na kuaminisha upagani na mizimu, huku akiwa jini dume.
Kwa hiyo ukikemea jini Sharifu toka, wakati ni ndoa inavunjika, aliyemo ni Maimuna, yule ataona anachambua vidole afu anacheka. Sitoki, sitoki. Wewe huwezi kunitoa. Na wengi wakiomba tu wakasikia hivyo, wanasema hehehe, majini sasa, ngoja nikanywe chai kwanza. Anatereza, aliacha. Bwana atusaidie sana. Haya, kwenye kukemea mapepo, kuna watu wengi nilikutana na waombaji wengine wakakemea, wanasema haya, tuulize, tuambie mko wangapi? Mmetumwa na nani? Ninyi ni akina nani? Sasa nikaalikwa na kanisa moja kuomba. Nikakuta yule mgonjwa wamemkimbia mpaka na mchungaji amekimbia. Nikauliza waombaji wengine wako wapi? Wakasema wamesema wameenda kunywa chai. Swala kilichowatesa ni kitu kimoja. Wamekemea yale majini yanapigana tu masaa 4. Wakayauliza mko wangapi? Yakawaambia hivi, tulikuwa 30,000 na tangu mnaanza kuomba wameondoka watatu. Yaani masaa 4 wameshachoka, wako hoi, vimetoka hivi. Sasa swali, 29,997 vitatoka lini? Mchungaji akasema, masaa yote 4 mmetoka watatu. Hii issue sio ya siku moja. Kwa namna hii haitoki mpaka kufunga na kusali. Wanangu, tuendeni tukanywe chai, tutakufa hapa. Wakaliacha. Kumbe ni hivi, kwenye kukemea hautakiwi kumsikiliza nani? Pepo. Wewe muamuru, tumepewa mamlaka ya kukamandi katika jina la Yesu. Come out. Muwe 100, muwe 200, muwe 500, muwe 70, muwe ngapi? 1, 2, 3, toka. Lakini kuna majini mengine yanakuwepo kwa sababu ya hati ya mashitaka na agano. Ndiyo kama haya ninayoyataja. Ukilitaja lenyewe tunashangaa kama limeshika tumbo, linaachia. Mfano, wale wanawake mnaobeba mimba miezi miwili, unaota ndoto kama unapewa madawa na mama mkwe, au unaota unakimbizwa na nyoka, au unaota unaingiliwa kimaumbile na li mtu ambalo hulijui. Asubuhi mimba inatoka, miezi miwili mimba inatoka, miezi mitatu unapambana na majini mawili tu. Jini wa kwanza anaitwa Ashuran na jini wa pili anaitwa Zaniat. Na huyu Zaniat ndiye anayeleta huo uvimbe kwenye kizazi. Sasa ukilitaja wewe Ashurani, achia watoto wangu, utashangaa kabisa, panasikia kabisa panalia kama vile kuna kitu kinapasuka na puchu. Na kikipiga tu puchu, wewe mwenyewe unajisikia wepesi, unasema oh. Kama kulikuwa na maumivu yanakwisha ghafla. Ndani ya miezi 9 8 tunapata kama mjomba unazaa. Wakati usingekemea lingekafyeka na kenyewe. Hebu inua mkono wako juu, sema katika jina la Yesu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ewe milango ya wachawi, tamka kwa nguvu, ewe milango ya wachawi, ewe milango ya kuzimu, ewe nguvu za majini, haya nipishe kwa jina la Yesu. Hautayaona kamwe maisha yangu, wala familia yangu, wala watoto wangu, kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Amen. Siko siri nyingi na mambo mengi kwenye maisha ya mtu. Usione mtu anateseka ukafikiri kajifanyisha. Shetani ana vifungo vingi.
Bwana atusaidie sana. Hiki kitabu kuna mengine utaendelea kusoma mwenyewe utayapata, lakini ukigundua dawa ya shetani, piga kwa jina la Yesu. Hiki kinakupa mbinu za kumjua adui yako na ni kitu gani amekikamata kwako, na unapokigundua anza mashambulizi hapo hapo, shindana hapo hapo, kemea hapo hapo, vunja hapo hapo, saa hiyo hiyo vinaondoka. Unajua shetani anachotutarget watu ni kwenye ufahamu. Ngoja nikukumbushe, mtu mmoja Danieli alipokaa akatafakari utumwa wao wa miaka 70 Babeli, akagundua ulishaisha. Akasoma vitabu akakuta utumwa umeshaisha. Akaingia kwenye maombi. Malaika wa Bwana aliposhuka kwake, neno la kwanza la kumwambia Danieli, unalikumbuka? Nani analikumbuka? Neno la kwanza malaika wa Bwana alilomwambia Danieli juu ya maisha ya utumwa? Hakuna. Mbona tunasoma yeko kwenye Biblia tu? Bwana asifiwe sana. Alimwambia hivi, ewe Danieli, mtu upendwaye sana, tangu ulipotia moyo wako ufahamu, ukajua hesabu ya miaka yenu ya utumwa kama imekwisha, mimi malaika wa Bwana nilitumwa kwako. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe unapozijua mbinu hizi kwamba aha, kumbe wachawi wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi, sasa hawatanipata tena. Bwana anashusha malaika wake kukutetea na vita yako inaisha hapo hapo. Punga mkono kwa Bwana Yesu, sema amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe. Sema amen, sema amen. Leo nataka nizungumze neno lile tuliloishia jana. Roho wa Mungu anaendelea kunihimiza niliseme leo. Sema amen. Nisomee Biblia takatifu, kitabu kile cha Hesabu. Hesabu.
Yesu.
Hesabu. Umefika? Hesabu ni kitabu cha 4 kutoka kwenye Agano la Kale. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu. Ukifika hapo kwenye Hesabu, iangalie Hesabu sura ile ya 24 mstari mmoja tu wa 27.
Amen.
No, mstari wa 17. Soma baba.
Tunasoma Hesabu sura ya 24 na ule mstari wa 17. Namwona lakini si sasa,
Ninaona lakini sio sasa.
namtazama lakini si karibu.
Ninamtazama lakini sio karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo.
Hebu sema nyota itatokea.
Nyota itatokea.
Mbona unanivunja moyo usemi kwa sauti yako? Sikiliza nikwambie. Maombi, ibada zetu hizi huwa zinabeba maombi. Na siri ya ulimwengu wa roho, unapotamka unaumba kitu. Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa ukileta uzembe ukasema acha apige kelele peke yake, tapiga kelele na nitaenda hivyo hivyo. Hebu naomba tuende pamoja basi ili Bwana akakupandisha thamani. Sema amen.
Amen.
Hebu sema nyota itatokea
Nyota itatokea
katika Yakobo.
katika Yakobo,
Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli,
Na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
nayo itazipiga-piga pembe zote, pembe
Nayo hiyo fimbo itazipiga piga pembe zote za Moabu.
za Moabu, Na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia.
Na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Jana nilizungumza kwenye kipengele cha uthamani wa mwanadamu, nikasema kuna vitu vitatu vinavyoukamilisha uthamani wa maisha ya mwanadamu. Sijui unakumbuka vizuri. Nikasema kitu cha kwanza kinachokamilisha uthamani wa maisha yako ni nini? Ni nini? Mwili. Eti eh? Lakini kitu cha pili ni nini?
Nafsi.
Nafsi. Sasa hii nafsi nikaisemea hivi, ni mng'ao unaoeleza mustakabali wa mfumo wa maisha ya mwanadamu. Tafsiri halisi ya huo mng'ao wa nafsi huwa unaitwa nyota. Hii nyota iliyoelezwa hapa sio ile pale star ya angani, sio ile pale sky kimondo. Hapana. Hii nyota inayoelezwa hapa sasa ni nafsi hiyo ya mtu ambayo ndiyo mfumo wa pili unaoeleza usamani wake. Huyu mwandishi vitabu hivi vya Agano la Kale hasa vitano viliandikwa na Musa, ila ni simulizi iliyopangwa na mtu mmoja kuhani na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Ezra. Akawa anaeleza mambo yalivyokuwa wakati wa safari ya baba zao wanatoka Misri wanakwenda Kanani. Hapa inaeleza habari ya mtu mmoja ambaye aliitwa Balaamu. Balaamu alikuwa ni kiongozi wa imani za kiganga. Yeye alikuwa nabii wa kishetani anayetabiri na kulaani kwa jina la Bwana. Yaani anatumia Mungu halafu anafanya kazi za kishetani. Huyu jamaa wakati anapiga piga manjanga, wana wa Israeli wakawa njiani, wanatoka Misri wanakwenda Kanani, wanapita nchini Moabu. Wamefika pale, Baraki mfalme wa ile nchi akaambiwa kwamba mfalme uishi milele, lakini kuna taifa linakuja. Lile taifa wana Mungu mwenye nguvu, Mungu wao hapigiki. Wamempiga Farao, amebaki hoi. Wanajeshi wote wa Farao wamefia baharini. Hao majamaa bahari imepasuka wakapita. Wamepita jangwani. Huyo Mungu alikuwa anawapa mana, wanakula. Wanatoboa mwamba unaleta maji. Kila mtu aliyepigana nao alikufa. Ole wetu mfalme, wanapita hapa, vitu vyetu watachukua. Mfalme tumbo joto akasema, wananchi wangu watakufa, tufanyeje? Yeye naye ana mtu wake wa maombi ambaye Biblia imemproud huyu jamaa kwamba akirani lile lana inakuwa, akibariki ile baraka inakuwa. Lakini kumbe mfumo wa rana au baraka, urozi na uharibifu na kitu chochote anachokifanya mganga nabii Balaam kimefungwa kwenye nafsi. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, nafsi ni hatari. Usishangae wewe ulikuwaga una hela sana, pesa nyingi, mitaji ya kutosha, una furaha, ndoa yako ina amani, watoto wengi, nyumbani kwako hakuishi wageni, alafu ghafla tu hela zote zikaisha. Wale watoto leo wanakufa huyu, mwakani huyu. Ulikuwa na watoto 10, wamebaki 4 au 3 tu au 2. Huna furaha tena. Magonjwa nayo ni bandika bandua. Sasa hivi kumegundulika na vimagonjwa visivyotoka.
Zamani vilitesa matajiri tu, sasa hivi na masikini anateseka. Vikisukari na presha imekuwa ni gumzo, na vimadonda ya tumbo hivyo vishindwe kabisa kwa jina la Yesu. Sasa hivi unashangaa hata chakula unapangiwa, nyama ya kuku, mboga ya serikali usile. Nyama nyekundu ya ng'ombe usiguse. Oh, miguu yako inavyotafuna na kuuma usile nyama ya mbuzi. Mara oh, wewe chakula chako ni maugali ya udaga na mamichicha michicha na mamirenda. Oh, wewe bwana, yani mpaka unasema mbona kabla sijapata hera haya mambo hayakuwepo? Lakini nisikilize, fumbo la haya maisha yako, nyuma yako kuna chama, kuna watu wako wanakaa wanaiita nyota yako, wanaiita nafsi yako, wakiita inawaeleza vile ulivyo, na wanaweka mafundo, wanabadilisha mfumo Mungu anaotaka wewe uishi, alafu wanapanga vyao wanavyotaka uishi. Nataka nikwambie hivi, Biblia yenyewe imesema Mungu hapendi hata mmoja apotee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine huwa wakishafungwa sana na shetani, wakaona wameomba sana afu maombi haijajibu chochote, wanajifariji wanasema huu ni mwiba wangu. Huu ni mwiba wangu. Unajua mwiba wewe? Unajua mwiba wewe? Hata hizo lugha. Aliyepewa mwiba kibiblia ni mtu huyu Petro, Paulo peke yake. Kuna mwingine? Sababu za kupata mwiba ni nini? Yule enzi hajawa Paulo alikuwa anaitwa nani? Sauli. Kazi aliyoifanya akiwa Sauli ni nini? Kuwachinja kanisa. Swali, wewe una mwiba, umechinja kanisa? Umechinja walokole wangapi? Bora angekuwa kama Katekela akasema nina mwiba, sawa, maana mimi kabla sijaokoka nilikuwa kama Sauli tu. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi hata mimi sina mwiba. Kamebaki kaarama tu kamoja. Siku moja nawaangia warokole, nilichapwa fimbo ya Mungu, alisema upanga wa Bwana ukanikleki kidogo hapa. Ndo waka kakishitukaga na umiaga, zinashindwa hata kuhubiri. Hako tu ndo kamebaki. Na penyeni kwa sababu tu nilianguka kutoka angani na ndege ya kichawi mpaka chini. Kooka kiuno kakawa kameshituka. Na yenyewe sio mwiba, ni dhambi zangu ziliniponza. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako acha kusema una mwiba wewe. Hauna mwiba. Nisomee kitabu kile cha Mithali sura ile ya 13 ule mstari wa 23. Nisomee hapo. Nisomee mtumishi yule aliye na maiki. Nisomee. Nataka leo tuchokonoe hii eneo, halafu tuliombee sana katika jina la Yesu. Na kuanzia leo Bwana atakubariki kazi za mikono yako. Atabariki mipango yako yote. Atabariki watoto wako wote. Kila unalofanya litafanikiwa. Wale wasio na ndoa, mwakani tutakuta habari ya ndoa, tena ndoa takatifu.
Amen.
Wasio na watoto, pokea watoto katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Mbingu zikukumbuke kuanzia leo, nyota yako ikarejeshwe.
Amen. Amen.
Nisomee mtumishi, Biblia inasemaje?
Kuna chakula kingi
Chakula kingi
chapatikana kwa ukulima
kinapatikana kwa ukulima wa maskini,
wa maskini, bali viko
bali vipo vinavyoharibiwa kwa sababu ya nini?
viharibiwavyo kwa sababu ya dhuluma, dhuluma, dhuluma,
Kwa sababu ya nini? Kanisa, kwa sababu ya nini?
dhuluma.
Acha kusema una mwiba, umedhulumiwa. Na umedhulumiwa kwa nini? Wachawi na mapepo yanajua Kwamba wewe kesho ni bilionia. Wanajua waziri wa ulinzi na usalama nchini Kongo wa kesho ni mtoto wako. Wanajua mfanyabiashara mkubwa anayefuata mizigo China analeta Kongo ni wewe. Kwa kuwa wanajua, wanaangalia mama yako, wanamuona kesho mama yako atalala kwenye nyumba nzuri. Wanaangalia baba yako hatakufa akiwa kalungu yeye. Wanaangalia jirani zako, watakuwa wanasema hata kwetu Baraka kuna watu waliofanikiwa. Shetani hana sababu ya kunyanyasa watu, hana. Mafanikio yetu huwaga ndiyo chachu ya mateso yetu. Yaani wewe unapofanya biashara, unauza sombe, mchicha, unapauka, mavumbi yote yanaishia kwako. Wachawi ndio cheko lao, wanasema utauza sana, utapauka mpaka meno, hautatoboa. Ila wakiona unanunua dhahabu, unapeleka mwenyewe Kinshasa, unatoka Kinshasa unaruka na kandege unatua Nairobi, unaenda Tanzania, wao wanasema kwa nini yeye? Hebu sema kwa jina la Yesu, shetani hautanipata tena.
Shetani hautanipata tena.
Nyota yangu inasafishwa na damu ya Yesu.
Nyota yangu inasafishwa na damu ya Yesu.
Bwana akakusafishe milele katika jina la Yesu.
Amen.
Usiaibike milele, bali Bwana akakuinue sasa.
Amen.
Maana Mungu ni Mungu wa rehema.
Hallelujah.
Jamani, amen.
Amen.
Hebu turudi kwenye somo letu kule. Balaki akatuma wazee waende wamuone Balaamu. Balaamu akafikishiwa ujumbe, akaambiwa hivi, mfalme aomba nenda Karani, hilo taifa linalopita hapa, hakikisha wanakufa wasifike salama kwenye nchi yetu wala kwenye nchi yao. Kumbuka, Israeli hawana shida na Moabu, hawana ugomvi na Moabu, ila wameambiwa na Mungu, piteni mwende mpaka wapi? Kwenye nchi yenu. Yaani wao ni kukanyaga tu ardhi waende, ni kupita tu, kupita tu, kupita tu. Jamani, kwani kupita kunaiba hera? Lakini wao wanasuka, wanasema rani hawa watu wafe, wasifike hapa wala wasifike kwao. Hii roho haijaanza leo, ilikuwepo na ilipigwa na Mungu. Hata hapa Kongo lazima ipigwe.
Amen.
Wachawi wa Kongo lazima wapigwe.
Amen.
Wachawi wa Baraka lazima wapigwe.
Amen.
Wachawi wapigwe wasipigwe?
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Anayewachukia wachawi kunja ngumi, sema wapigwe.
Wapigwe.
Sema tena wapigwe.
Wapigwe.
Hey! Yaani mimi nawachukia wachawi. Ukiwapenda peleka kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Balaki akapokea ujumbe wa rais. Tena ule ujumbe una zawadi. Alipoenda kuuliza Bwana, ile anapiga njanga aanze kulani, Biblia inasema alianza kusoma nyota ya Israeli. Wakati anasoma ile nafsi ya utawala wa Israeli, Mungu akamtuma malaika. Malaika wa Bwana akamwambia hivi, Balaam, umekuja kufanya nini hapa? Balaamu akasema, nimetumwa na mfalme nije nilani hawa watu wafe, wasifike hapa wala wasifike waendako. Malaika wa Bwana akasema, sikiliza, hawa hawalaniki, maana wamekwisha kubarikiwa.
Hebu mwambie mwenzako, mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Jipige kifua tena, sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Tangu sasa laana hazitanipata.
Tangu sasa laana,
Vifungo vya nyota havitanipata.
vifungo vya nyota.
Iwe ni mafrimasoni, wawe wachawi, yawe majini, hayatakupata.
Amen.
Hayatakupata.
Amen, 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 amen.
Hayatakupata.
Amen.
Bwana anachotaka, jitambue tu kwamba mimi ni wa thamani. Jamani, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba mchungaji, kwenye uchungaji wako usisubiri kwamba sisi tutakuja kukutambulisha. Jitambulishe kwa Mungu kwamba wewe ni wa thamani.
Hallelujah.
Mungu atakutambulisha kwenye huduma yako.
Amen.
Wamama wachungaji na watumishi wazuri, usisubiri kwamba waumini watakupenda, hata uvaeje ndo kwanza wanakuzihaki. Ila jitambulishe kwamba kwa Mungu mimi ni wa thamani. Waumini wenzangu, usifikiri kwamba kuna watu watakuhurumia waje wakuombee mema. Sasa hivi mema yako hata wale unaofikiri watakusaidia wanaulinda kwamba yaharibike kwako, yahamie kwao. Lakini nataka nikwambie, wanadamu wanachokana, lakini Mungu hawezi kuchoka.
Amen.
Jitambulishe kwamba kwa Mungu mimi ni wa thamani.
Amen.
Vile utakavyojiona vile, tamko la mbinguni linasema huyu haraniki, huyu amekwisha barikiwa, huyu hafi, huyu atazeeka, huyu haibiwi, huyu ataishi navyo, huyu hatafiwa, huyu watoto watakuwa, huyu hatakuwa bachela, huyu ataoa, huyu hatakufa msimbe, ataishi na ndoa yake.
Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Mbingu zimeongea, lazima ikawe.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Asikutishe mtu kwa neno lolote. Kama umeokoka, hulaniki, umekwisha barikiwa. Nyota ya mtu inafungika kutokana na ukiri wake. Acha kukiri mateso Bwana. Jamani, haleluya.
Amen.
Acha kukiri mateso. Mchungaji, unaona mguu wangu huu hapa. Nikuonyeshe. Unaona hapa? Hii ni kovu ambayo nilichomwa mkuki nikiwa kuzimu.
Naona alama.
Kwa ishara ya kafara. Kafara tunaita kafara ya Habili. Niliutoa kafara huu mguu. Hata ukiangalia hapa kuna hizi alama hizi. Huu mguu nilikuwa na utenga chini hivi, wanaweka pipa lenye nyama za watu. Wanawasha moto mpaka nyama zinaiva. Huu mguu ulikuwa ni kafara. Sasa wakati nimeokoka, si nimesaliti mashetani, hiki kikawa kidonda kikubwa. Nikawa nikikaa na watu hapa, harufu kama vile kuna kuku imekufa. Mguu wangu ukawa siwezi kutembea, nilikuwa naenda na buruza hivi. Wakanichukua wachungaji wa Samaria Wema pale Kigoma, wakanipeleka Maweni Hospital. Daktari Barunguza pamoja na Juma wakachukua sampuli ya nyama wakaituma Mwanza. Majibu yalipokuja ya daktari wa Mwanza yalikuwa yanasema nina kansa na tayari imeingia kwenye mfupa. Kwa hiyo usalama wangu ni katwe mguu. Bwana asifiwe.
Amen.
Majibu ya mwanadamu yameongea nikatwe mguu, na ni elimu ya kitabibu, ni vipimo. Lakini mimi nikamwambia Dr. Barunguza, yule mzee nampendaga sana, alikuwa mganga kiongozi pale Maweni. Nikamwambia, baba, Yesu mliye nihubiri nyie ameniokoa kutoka huko kubaya, hivi ataacha nife? Nikamwambia mzee, mimi najiamini kwamba sina kansa, ila Yesu wako anaweza akanisaidia.
Amen.
Yule dokta aliongea neno mpaka kufa, sitalisahau na nitamkumbuka milele. Yule mzee alisema hivi, Amieli, unamwamini Yesu aliyekuokoa? Nikasema ndio. Kama unamwamini hautakufa.
Amen.
Mimi nakupa ruhusa, twende kanisani, hautakufa, utaishi.
Amen.
Uishi ukisema sitakufa, nitaishi. Uwe unakamata hapa, ukiumia unapaambia mimi sifi, nitaishi. Nikapelekwa hospitali, waliomba kidogo. Mimi nilikuwa kila nikiumwa, nikiumia, maumivu yote nakamata, mimi sitakufa, nitaishi. Matokeo yake siku ya 4 tu, ndani ya mguu huu palitokea mawe 6 na minyoo mikubwa. Yale minyoo kama yanaenda hivi, mawe minyoo 4 yakatoka, na usaa mwingi na damu nyingi sana kama vile lita. Tukafuta, maombi yakaendelea. Mguu huu ulikuwa mnene hivi, Bwana akaufanya ukaanza kupona kupona kupona, mpaka leo imebaki alama ya kumbukumbu. Na matokeo yake bendera chuma, mlingoti chuma, hakuna kufa, ninatembea.
Mlingoti chuma. Chuma kwa chuma. Bwana asifiwe. Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie hivi, muujiza wa maisha yako uko kwako. Hebu mwambie mwenzako, uko kwangu.
Uko kwangu.
Nafsi ya amani iko kwangu.
Nafsi ya amani.
Hey, wanaotangaza rana kuanzia leo watakiona cha moto, maana Bwana yuko upande wako.
Amen.
Wewe sio wa kulaniwa, ni wa kubarikiwa.
Hallelujah.
Na mimi natamka kama mtumishi wa Mungu, ubarikiwe,
Amen.
ubarikiwe,
Amen.
ubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Balaam alipoambiwa hiyo kauli, akaenda kwa Baraki akasema, mwenye watu ameniambia nisilani, maana wamekwisha kubarikiwa. Lakini Baraki akasema, kauli mbiu yao ni kwamba hatupaswi kukata tamaa, tuko tayari tukupe hata nusu ya ufalme, heshima nusu ya ufalme wa Moabu, ila nenda kawarani hawa watu. Yaani nataka nikwambie hivi, ukiona umeugua halafu umeombewa ukapona, ukashuhudia kanisani na ukatoa sadaka ya shukrani, ukaona tena lile tatizo linaanza kufanyaje? Kurudia, usijikatie tamaa kwamba hukupona. Ulipona, ila hii ni marudio tu ya kishetani ambayo hayana nguvu tena. Shetani huwa ni mfano wa nyoka. Nyinyi mlioua nyoka mnaelewa. Nyoka ukimkata kichwa huwaga anatulia, amekufa. Anafanyaje?
Anaendelea kutembea tembea.
Yaani utafikiri yuko hai. Ataanza hivi, ataanza hivi, ataanza hivi. Ana uwezo hata wa kumove akatoka hapa akaenda hadi kule. Lakini kumbe kichwa hakipo. Ndivyo shetani alivyo. Wale wana kauli mbiu wa mapepo wanasemaga hivi, brotherhood, let you see, let you see, never missing, never missing, more your rock. Karsino, welcome but not return. Yaani maana yake let you see, maana yake kazana hadi uone. Yaani hata ukiumia endelea. Moyo ruku, hakikisha unapata kila kitu, unaona kila kitu. Never missing, hakuna kurudi nyuma. Hata kwa gharama ya kifo hakuna kurudi nyuma. Karsino, welcome but not return. Maana yake hii ni lango la kuingia, hauruhusiwi kutoka.
Ndiyo kauli mbiu, na ndio maana wana kauli hii, ukiambiwa ua lazima uue, usipoua unakufa wewe. Kwa hiyo wako razi, ukisema na kuchoma moto ataungua, akipata nafuu anakuja tena. Toka anatoka, akipata nafuu anakuja tena. Kushindwa kwake ni mpaka upanga wa Bwana unafyeka. Ndio maana mimi kwenye vita ya kichawi huwa sina huruma. Hata kama ni mamdogo, naomba tu upanga wa Bwana ufyeke tu. Hata kama ni baba mzazi aende tu. Kwa sababu we unamuona ni mama, ila kule alishakukana, alishasema huyu ni mbuzi. We unaona ni mama, yeye anakuona mbuzi. Sasa kama we mbuzi yake, bado ni ndugu huyo. Wapigwe wasipigwe? Hebu tikisa mkono namna hii, sema wapigwe.
Pigwe.
1, 2, 3, piga! Kwa jina la Yesu piga!
Pigwe. Pigwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Huyu Balaamu akaambiwa nenda karani tena. Akapanda punda, akaanza kwenda. Akiwa njiani akashangaa punda mwenye amepandwa akalala chini. Akaanza kumwamsha, amka twende, amka, amka, amka. Punda haamki. Hasira ya kiganga ikaingia, kachukua mkuki ile anataka kumchoma punda. Akaongea kama mtu, akasema, bwana wangu, unataka kuniuia nini? Mara ngapi umeniagiza tuende na ninaenda? Huwezi kujiuliza kuna nini? Angalia mbele, sio bure. Balaamu anaangalia mbele, malaika wa Bwana mlinzi wa nafsi amesimama mwenye upanga ukatao kuwili, na hasira ya Mungu inayolinda watu wake imesimama.
Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana akaambatanishe nafsi yako na malaika walinzi katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Akakulinde dhidi ya maadui zako wote katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Najua kuna mwingine huo unapanga mipango. Kila ukipanga mipango inaanza vizuri, ikifika katikati inavurugika yote. Ninatamka kwa jina la Yesu, Bwana akupelekee ulinzi kwenye mipango yako.
Amen.
Tangu leo ikafanikiwe mpaka mwisho.
Amen.
Kuna mwingine huwa unafuga mifugo inakufa yote. Natamka kwa jina la Yesu, Bwana atume malaika wale waliosimama kwa Balaamu wakasimame kwenye uchumi wako wa kila aina kwa jina la Yesu, pokea.
Amen. Amen.
Ninaiona ofisi moja, naona ofisi, kila unapoingia ofisini unadharaulika mpaka na wafanyakazi wa chini yako, ni kwa sababu wanaiona nyota yako. Natamka kwa jina la Yesu, kile kiti unachokalia ofisini, Bwana akitie ulinzi wa malaika. Bwana akunafsishe mbele ya adui zako.
Amen.
Bwana akunemeshe ili wakaseme hakika Bwana yuko pamoja na masihi wake. Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Balaamu akainuka, sasa anatetemeka. Malaika akamwambia, kwa nini unaambiwa usiende kuwalani wana wa Israeli, wewe unaenda? Kwa nini unaenda? Bwana na aseme nitafanya anavyotaka. Aha, sasa nakuamuru, badala ya kulani nenda kawabariki.
Amen.
Na inua mkono wako nikuombee. Bwana, unamuona mtu huyu, ziko vikao vinakaa kila siku kujadili maisha yake, vinasakama huduma yake, vinasakama ndoa yake, vinasakama kazi yake, vinasakama masomo yake, na hata leo vimejipanga kumjia kwa kuharibu, vinaharibu afya yake. Tangu sasa, e Bwana, katika jina la Yesu, ninapeleka malaika Mikaeli wenye panga ya moto wakasimame mbele ya mtu huyu, Wakageuze shauri katika jina la Yesu. Ndimi zote za laana zinazolani maisha ya mtu huyu ninaziamuru leo zikageuzwe zikawa nene baraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mwenye pumzi sema amen.
Amen.
Yaani hata kama viko vikao vya wachawi vinakaa milimani, vikitaja jina lako, kwa jina la Yesu vinene baraka.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu vinene mafanikio.
Amen.
Kwa jina la Yesu ninaagiza malaika waliobadilisha lugha mnara wa Babeli wakachafue vikao vya wachawi, wakachafue lugha zao, wakaharibu mauelewano yao, wakawapatilize moto kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Hallelujah.
Rejeshewa haki zako zote kwa damu ya Yesu, pokea.
Amen.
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 Jamaa akawa amenyooka, akafika mpaka pale sasa kiringeni, ili alani anatafuta nafsi ya Israeli. Anaanza kuchanga Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akaanza kuchanga majina huku anataja Yakobo, Yakobo. Wakati anaita Yakobo, akaona ndani ya maji ya kusomea nyota, ndani ya mabao, ndani ya kibao, ndani ya dawa, ndani ya vitabu vya dua, akaona nyota yenye pembe tano. Je, pembe yenyewe ya kwanza inasema huyu uwezo wa kifalme uko mabegani mwao.
Amen.
Pembe ya pili inasema wako na Mungu mwenye nguvu. Pembe ya tatu inasema wana ushauri wa ajabu. Pembe ya nne inasema Baba wa milele. Pembe ya tano, Israeli kuna ufalme wa amani.
Amen.
Alivyoona ye mwenyewe akasujudu, akasema acha tuseme Israeli taifa la Bwana. Alivyosujudu, malaika hapo yuko na yeye na panga, akanyenyuka, akaanza kuongea. Hebu nisome sasa alivyoongea. Hebu iangalie Biblia yako tusome wote. Huu mstari kuanzia mstari wa 16 tuanzie hapo. Eti anasema hivi: yeye asikiaye maneno ya Mungu na kujua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi na amefumbuliwa macho. Yaani linakiri kwamba sasa nimeona, nilikuwa naigiza igiza kuona, kwa ajili ya Israeli nimemuona Mungu. Nami natamka kwa jina la Yesu. Kuna wengine wengi wanajifanya wema mkiwa nao, ila wakigeuka ni maadui zako. Lakini katika jina la Yesu, kuanzia sasa wakamuone Mungu wako na wakaokolewe tangu sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Akaendelea akasema hivi, namuona, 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 lakini sio sasa hivi. Manake kuna nyota inaonekana ila haipo, ila ipo, ila haionekani. Anaiona kwenye mitambo, si dhahiri. Akasema ninatazama, sio karibu. Ni nini ninachotazama? Nyota itatokea katika Yakobo, fimbo ya enzi itawapiga piga, itakuwa katika ya Israeli. Pembe zake itavunja vunja pembe za wana wa ghasia, fimbo yake ya enzi. Jamani, haleluya!
Amen.
Anachokiongea Balaamu hapa hakiko jangwani, hakiko kwenye safari yao Israeli kutoka Misri kwenda Kanani. Hapana. Alipowatazama anaona mtoto Yesu atakayezaliwa katika Yakobo.
Amen.
atakayekuwa mwokozi wa ulimwengu wote, ambaye yeye mataifa wapinzani waliokataa injili ya kweli watapigwa kwa sheria ya hukumu ya Mungu.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa mimi nikawa na waza, jamani, kama huyu Balaamu alimuona Yesu vile ile miaka yote, na ni kwa kuwa alimuona mwana wa Mungu, angekuona wewe kwa uwezo wake wa kichawi ungekuwepo? Bwana asifiwe.
Amen.
Angekuona wewe, je, ungekuwepo? Bwana asifiwe. Hata wewe nataka nikwambie, kuna wachawi walikuona na kuna wachawi hata sasa wanakuona. Ndiyo maana fikiria, unafika hatua unasema haya maisha afadhali hata mtu aliyekufa. Yesu walishindwa kummiliki kwa kuwa ana Mungu ndani, ni Mungu mwenyewe. Lakini hata leo zile zile issue wanazifanya hata sasa. Sasa walishindwa kukumiliki kwa sababu tu ulikuwa na ile chapa ya Kristo ndani yako. Sasa bahati mbaya yule ambaye hata wokovu hana, ye baba we, kilira mwimbwa, yani ni kukamatwa tu. Vikiamua kunyonga katoto vinakula kama kuku yao, ni kufyeka. Vikiamua kuharibu hera, yani kuanzia mtaji mpaka faida, vinafyeka. Vikiamua kubomoa nyumba, yani vinaanzia foundation, msingi mpaka na paa. Vikiamua kukuharibu familia yako, kuanzia aliye Kongo, aliye Tanzania, aliye Kenya, aliye Malawi, hadi aliye Marekani, ni kupigwa tu. Lakini ni kwa sababu wameona nyota yako. Lakini jioni ya leo liko neno la matumaini. Kristo Yesu amedhihirishwa azivunje kazi za shetani. Ili azivunje, uwe na maamuzi magumu sasa ya kurejesha njia zako kwake. Maana tangu sasa hautawaona tena waliokuonea.
Amen.
Na ili usiwaone milele, lazima ubaki na Yesu. Ubaki na Yesu. Yesu Kristo. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Yesu alipozaliwa kwenye mji wa Bethlehem ya Uyahudi, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 2 inaeleza mamajusi wa mashariki na wao walifunga safari wakaenda kuiona ile nyota, wanaifuata ile nyota iliyotabiriwa na Balaam, wakavuka mpaka wakafika kule Israeli. Wanatua kwa Herode, wanauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliiona nyota yake, hata na sisi tumekuja kumsujudia. Unajua hao mamajusi, wasomi wa Biblia wazuri kutoka Kongo, najua mnatafiti hivi vitu sana na mnaelewa mamajusi walikuwa watu gani. Hawakuwa mamajusi kama walivyo wanasayansi wa leo. Walikuwa ni watu wanaosoma nyota kwa njia ya ushirikina. Yaani kwa maana nyingine ni wasihiri, waganga wa jadi. Wakati wanapiga njanga, wanabashiri mwaka unaokuja utakuwa mwaka gani. Wanapiga njanga wakaona nyota, wanatafuta kuidhibiti ile nyota, wakaziona zile pembe alizonena Isaya, alizoona Balaamu, wakasema hii pembe ina uwezo wa kifalme mabegani, ina Mungu mwenye nguvu, ina ushauri wa ajabu, ina Baba wa milele, ina mfalme wa amani. Tusingoje kesho, twendeni. Walienda kumsujudia wakimaanisha sisi tuna miungu, lakini wewe ni Mungu wa kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo tunajiuliza tena, ikiwa Yaani kabla hajazaliwa Balaam kamuona. Sio wachungaji wamemuona, sio manabii wamemuona, mchawi kamuona. Haya, nyota yake bado inaelea. Hata walioandikiwa maandiko hawajui kama ndiye kazaliwa, lakini mamajusi, waganga wa kienyeji wanamuona. Mwambie mwenzako, shetani hashindwi kuiona nyota yako.
Shetani hashindwi kuiona nyota yako.
Anashindwa kuizima kwa sababu Yesu,
Anashindwa kuizima kwa sababu na Yesu.
ila anaiona.
Ila anaiona.
Sijui unanielewa vizuri. Hata ikiwa ya Yesu aliiona, sembuse yako. Kuna mtu yako na nguvu kuliko Yesu hapa? Mzee kule ni wewe? Ah, sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Sasa nataka nimseme huyu mwanadamu kwa dakika 10 tu, alafu nikuombee baraka za Bwana, twende nyumbani. Sema amen.
Amen.
Mwanadamu yeye nafsi yake yenyewe ina mgawanyiko. Kuna kitu kinaitwa gimba. Hebu sema gimba.
Gimba.
Sio bimba, gimba.
Gimba.
Hili gimba ndio linaibeba nyota yako. Yaani gimba ni lugha kidogo ngumu, ila ili unielewe sijui nitumie Kiswahili gani. Mimi vitu vingine inabidi mnielewage hivyo hivyo tu.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Maana si bora tu nikwambie vyovyote kilivyo ili unielewe tu, alafu tukikomboe ili kingae kwa jina la Yesu tukatoboe.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Gimba ni thamani ya mtu katika kumiliki dunia. Nirudie tena, gimba ni thamani ya mtu katika kumiliki dunia. Gimba la nyota ya mtu, gimba la nafsi ya mtu likikamatwa, huyo mtu ataishi duniani, lakini hatokuwa kama watu wengine. Atakuwa ni mtu wa hasara, ni mtu wa machozi, ni mtu wa mikosi isiyo na mwisho. Na binadamu aliye chini ya jua ana magimba matatu ya nyota. Bwana asifiwe. Gimba la kwanza linaitwa gimba la mvuto. Hebu sema mvuto. Hebu niombe mtu mmoja tu aje nimtolee mfano. Hata katoto tu. Hata katoto tu. Mtu mmoja tu aje. Uje wasi. Hey. Asante sana dogo lake. Mungu akubariki sana. Gimba la mvuto huwaga ni front face. Hii hapa. Hii ndiyo gimba mvuto. Bwana Yesu atusaidie. Hili gimba hili la mvuto ndilo linalofanya tukitembea hivi watu wote watasema Katekela yuko na Nyange. Huyu ni Nyange huyu. Sio Kivunde, ni Nyange. Bwana asifiwe sana. Ambapo leo niko na Nyange, nikitoka nikarudi zangu, kesho akija watasema ye, yule Nyange aliyekuwa na nani? Nyange njoo, Nyange njoo, watu wote ye jamani, ye Nyange, ye Nyange. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo gimba la nini? La mvuto. Yaani kuonekana wa thamani na thamani yako isipotee mbele ya watu wengine. Hili gimba faida yake kubwa ni hii. Haujawahi kuona mtu anakuja, anaenda dukani ananunua kitu, alafu watu wanasema huyu jamaa yuko na kichwa kizuri. Hujawahi kusikia hilo neno? Umewahi kusikia?
Kinachofanya aitwe ana kichwa kizuri ni gimba la mvuto. Lakini mnaona kama vile, ubarikiwe dogo, kapumzike kidogo, nitakuita tena, usijisahau, usiende mbali. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja mfano anaitwa Papa Olomide. Wangapi wanamjue? Papa Koffi Olomide, eti? Wanaomjua nyosha mkono, wanaomsikiaga. Akikuja hapa Baraka hapa Koffi Olomide. Hivi kijiji chote si atakusanya? Akianza tu anachukua, anaweka, watu wote wataweka. Au akaja Werrason, Papa Werrason. Ekotite, ekotite. Yani hata wanakwaya tutabaki nao wachache. Aliyekuwa amefunga nguo kitenge kuanzia miguuni mpaka hapa, ile siketi itakuwa ilishafika hapa. Na yeye anakatika ekotite, ekotite. Unafikiri ni kitu gani kinachofanya huyu Papa Koffi Olomide, huyu Papa Werrason aje hapa baraka yote imkimbilie? Kinachomng'arisha Koffi Olomide sio uimbaji wake. Kwani Kongo kuna mwimbaji mmoja Koffi Olomide? Uzuri sisi wa Tanzania ila tunafuatilia sana issue za Kongo. Kina Papa Wemba wote tunawajua. Na kina nani nani hawa waliimba ya moyo tunawajua. Kina Fally Ipupa. Na kuna wengine wengi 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 wengi. Tunafuatilia sana. Na wengine wanawake wengi wengi. Lakini kwa nini wawike hawa kina Koffi Olomide? Ni gimba la mvuto. Bwana atusaidie. Kuna wengine wasanii wako Tanzania ila huku mnawajua. Akina Diamond Platnumz, kina Konde Boy, hadi mtoto anawataja. Lakini Tanzania wapo wengi wengi. Kwa nini ujue hawa? Kuna kitu kinaitwa gimba la nini? La mvuto. Hili gimba hili limebeba thamani ya mwanadamu. Likikamatwa na wachawi, huyu mtu thamani yake inakuwa haipo. Hata ufanye kitu gani cha kuonekana, hautapata viewers wala comment yoyote. Unaweza ukauza nyanya, nyanya nzuri zimeiva vizuri, unauza bei chini ili uuze, lakini hawanunui mpaka nyanya inakuwa masalo. Masalo mnayajua? Masalo mnayajua? Wengine hapana, wengine wanajua. Masalo ni ile nyanya inayoanza kupitiliza kuiva, inaanza kuozea, ambayo ni malimbovu. Ehe. Sasa wana majina ya Kibembe, hebu nikasikilize vizuri.
Labda atatumia hii.
Mpelekea nitengenezee hiyo biponde. Yaani mpaka nyanya inakuwa biponde. Si nimepatia hapo? Aya, unauza vitenge vya kutoka kule Kinshasa, wanaitaga Java eti. Unakaa na Java hapa miaka miwili mpaka yenyewe tu inapauka. Huku mwenzako anabadilisha tu, anabadilisha tu, kila wiki anafata, kila wiki anafata, ila wewe huuzi. Una duka bidhaa mpaka zina expire date, ila wengine Wanafikisha mzigo unaisha. Ukiona hivyo, gimba la mvuto kwako limefanyaje? Limenyofolewa na shetani. Wakati mwingine hata ukikaa kwenye kiti karibu na wenzako, ukienda kukaa na wenzako kwenye kagrupe, unakaa na mwenzako hivi, unashangaa naanza unajua bana, unajua anakuhama. Hadi unajiuliza hivi mimi niko nanuka au ni nini? Hapana, hunuki. Gimba la mvuto limefanyaje? Nyota yako haujaibiwa, ila umekamatwa gimba la nini? Sasa maana yake huko Baraka utapaona hapana maana. Utahama Baraka utaenda Uvira, na penyewe mambo ni magumu kuliko hata ya Baraka. Utatoka Baraka Uvira utaenda Bukavu, na Bukavu ndo pabaya kuliko. Utasema nibadilishe niende wapi? Beni, huko kwa Wanyamulenge huko. Unatua huko Beni, Mungu wangu. Kila saa kaka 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 kaka. Ukienda shamba unaambiwa hawa hapa, hawa hapa, miguu nisaidie. Unasema sasa muda wote nakufa. Unakuwa ni mtu wa kuhamahama tu, usiye na makao. Ukianzisha biashara leo unafungua duka, kesho hoteli, kesho unaenda huko, kesho unafunga hapa, kesho, yani ni kuhama. Ukinunua kiwanja leo unakijenga msingi, kesho unauza vyote, kesho unapanga nyumba, kesho, yani ni mtu wa kuhangaika miaka yote. Kumbe gimba la nini? Hebu sema katika jina la Yesu, ninakomboa nyota yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Walioishikilia tangu zamani, tangu leo waiachie, ili nikafanikiwe sasa katika jina la Yesu. Amen. Kuna gimba la pili. Hili gimba la pili linaitwa gimba dhamira. Gimba dhamira. Dhamira mnajua eti? Ile ya wapi? Yani siri ya moyoni, si ndio? Dhamira. Bwana asifiwe sana. Gimba dhamira huwa limebeba kitu ambacho kwa Kiingereza kule Tanzania tunaita the plan master. Plan master, sijui unaelewa ni nini tusemee. Plan master. Sasa nauliza, sijui mtu mmoja anayeongea Kiingereza hata kidogo. Baba mchungaji. Plan master. Plan ni kama vile mipango. Sijui unanielewa. Plan master ni kama vile mipangilio ambayo ni mikubwa itakayosababisha unyanyuke kutoka hapo ukawe mtu mwingine. Sijui umenielewa hapo. Hiyo ndio gimba la dhamira. Sasa hili gimba hili linamwezesha mtu kusema mwaka huu nataka nijenge nyumba, nifungue biashara, ninunue gari, alafu nikaanzishe biashara nyingine Nairobi. Mwaka huu nataka nivunje biashara nilionayo hapa, nikaanzishe industry kule Mombasa. Yaani industry, kiwanda. Nikaanzishe kiwanda Mombasa. Yaani ile mipango. Sijui unanielewa vizuri. Sasa gimba la dhamira likikamatwa, ile mipango unakuwa una mipango 1000 kwa mwaka. Ukianza utekelezaji, mipango yote. Ukiingia kwenye maombi, hebu nimuombe Mungu anibariki nipate hela nipeleke mtoto shule. Ukianza tu, Baba katika jina la Yesu, unasahau kile unachoombea.
Mungu nikumbuke, mke mwenyewe uliyenipa kila siku ananitukanaga. Mungu na mimi nitafanyaje sasa? Hujakaza. Mungu hata jana sikukula, sombe iliisha nyumbani na unga wa udaga. Hapo hapo Mungu nataka na mimi. Yaani mahitaji 10,000 unachoambulia ni kupiga miayo. Nyau. Unarudi nyumbani umechoka, ulichoomba huelewi. Bwana tusaidie. Una uwezo wa kuanzisha miradi, ukafanya organization na watu kwamba nataka tufanyishe ufugaji wa kuku, alafu tulime na bustani ya nini, matikiti maji na nyanya, alafu kila mtu awe na shamba lake, ila tufanye kama nini, kampuni. Ukatengeneza vision na maono nini, watu wakarespond, wakakubaliana, mkaingia kwenye nini, utekelezaji. Yaani wewe vimeota tu, unaanza uvivu, hutaki kwenda kuangalia, magonjwa yanaanza, misukosuko ya kifamili, mavurugu vurugu. Muda ukishapita kwenye kuimbua, unaenda kuangalia shamba lako limejaa majani na hakuna kazao hata haka. Ila ukicheki wenzako, oh, jamaa anapiga hela, jamaa anapiga hela, jamaa anapiga hela, ila unabaki unasema da, hivi na mimi ningekuwa kama huyu. Hii Mungu, haya kwa hamna, umepigwa. Bwana atusaidie. Kila unachokianzisha hakifiki mbali, hakifanikiwi. Ukifuga havizaani, vinakufa tu, vinakufa tu, unaambulia kura. Ukisema hebu nifanye biashara, Mungu wangu, ndani ya miezi miwili mtaji wako unaisha, unaanza na kukopa hela za watu na zenyewe zinaisha, unaanza kuchukua mpango wa kuhama hapa Baraka ukimbilie Dubai au Saudi Arabia ukawe hausigero. Wewe, hiyo ni tatizo. Bwana atusaidie. Shetani anaiba. Ndio yale maandiko tumesoma, chakula kingi kinapatikana kwa ukulima wa maskini, lakini viko vingi vinavyoharibika kwa sababu ya dhuluma. Huyu mtu aliyekamatwa gimba la nyota huwa akilala ndoto zake ni hizi, anaota ameogota hela nyingi, manoti madola mia mia, maburungutu ya pesa, ako tu anahesabu hayaishi. Unakuja kuamka maskini ya Mungu, hata buku huna. Huyu mtu wakati mwingine anaota yuko kwenye hoteli au ofisi alikokuwaga anafanyaga kazi zamani, waliko mzurumu hela zake, alikoanziaga maisha. Ila hapa anashituka, amelala kwenye nyumba ya mbavu za mbwa, inamuuliza nikuue nikusamehe. Wakati mwingine anaota yuko darasani, wengine wanaandika mtihani, yeye anawashangaa tu. Unafika muda wa kukusanya, yeye ndio anaanza kufanyaje? Kuandika. Mwalimu anakuja anamnyang'anya karatasi, hajajaza maswali mengi. Anakuja kusahihisha, akipewa karatasi zero, mchanjo, kosa, matwi, hakuna lolote. Gimba la dhamira. Hebu sema katika jina la Yesu, ninaikomboa nyota yangu sasa. Yule kijana yuko wapi? Yule nini nani yule? Nyange, kuja Nyange. Na yeye Mungu atakubariki mwanangu. Wewe utabarikiwa, usome sana. Utakuja kuokoa watu wa baraka.
Gimba la dhamira huwa linasomeka hapa hapa. Ukilala ukaota ndoto wamekuchanja chale na ukaamka umechanjwa chale hapa, hii chale ni mbaya sana, inamaanisha wamekamata prime master ya maisha yako. Kwa hiyo utakuwa unahangaika, unaishi kwenye mihangaiko, kila unachokifanya ni hasara tupu. Kuna gimba la tatu na la mwisho. Hili gimba la tatu la nyota linaitwa gimba la bahati. Hebu sema gimba la bahati. Hili gimba linapatikana sehemu nne. Sehemu ya kwanza hii hapa kwenye mkono hapa. Lakini sehemu ya pili ni hapa kwenye mguu hapa, kwenye kajicho ka mguu hapa. Sehemu ya tatu ni hapa kwenye kisogo hapa. Lakini sehemu ya tatu ni hapa kwenye bega la kulia juu hapa. Hili gimba linabeba sura na sifa zote za binadamu. Kakae mwanangu, ubarikiwe. Linabeba utambulisho au uwezo wa mwanadamu kupita, kupenya mahali paliposhindikana, au kufanikiwa mahali wengine wameshindwa. Kufanikiwa kwenye kitu ambacho ndugu zake hawawezi kufanikiwa. Lakini imebeba uwezo wa kukidhi vigezo au kustahilishwa mahali ambapo hapakustahili. Bwana asifiwe sana. Wale mnaotafuta kazi, huwa kuna protocol pale za kutafuta kazi, si ndio? Mnaanza kufanya ma-application, si ndio? Ukishafanya application, unaweka CV zako pale, unapeleka nini? Maombi, si ndio? Ukishatuma maombi, wale wanapitia yale maombi, alafu wanakuita kwenye interview, si ndio? Interview na yenyewe si unajua? Wakiita kwenye interview, mnakuwa wengi mnaohojiwa vile jinsi mnaweza mkafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Lakini gimba la bahati linafanya hivi: katikati ya wengi wenye sifa na wasio na sifa, wale majaji wanasema, ta, tupate wapi mtu kama huyu? Hata kama hakukidhi vigezo, hebu tumchukue huyu, ana akili, atatusaidia. Lakini hili gimba likikamatwa, unaweza ukawa na masters ya education, masters ya elimu, lakini ukienda kuomba kazi mahali popote, mtu mwenye diploma anachaguliwa, alafu wewe unarudi na mavyeti yako nyumbani. Munaenda kuuza biashara, wakati wenzako wamepata mzigo, wanaenda kuuza mahali, bei ni dola 600, dola 500. Muda wa wewe unaenda kufikisha mzigo, dola inashuka, bei inashuka, unaambiwa dola 170. Mpaka unasema, ye Mungu wangu we, hii ni hasara gani? Haya madeni ya watu tayalipaje? Ukisema hebu niache mzigo ndani, labda dola itapanda, badala ipande ndo inazidi inashuka, na vyako vinaendelea kuoza. Shida sio ya tabia ya nchi, ila kifungo cha nafsi kina uwezo wa kuharibu tabia ya nchi ili wewe usitoboe. Bwana atusaidie. Wanakwaya, Wengine wanaweza wakaimba hata wanacheza hivi, wanatimua mavumbi tu hivi, ila wanapigiwa makofi na kushangilia na zawadi wanapewa. Ila wewe unajitahidi unaimba hata na vile ona mwana vile mwambile moe, lakini na kuimba kote anasimama pasteri madhabahuni anasema, ndo kuimba gani huko? Toka! Hadi unasema hivi, mimi na mkosi gani? Bwana atusaidie.